Yes man, kubwa kuliko toka pande za Bongo. And before that, big up sana kwa mwanangu Bosi Kalewa kutoka Tabata Reli, kona ya chuo kikuu. Ukienda pale unakutana na maduka yake na una enjoy tu kupata nguo kwa gharama nafuu zaidi. Yes, t-shirt kuanzia shilingi 10,000, jeans 18,000, unapata mashati kwa shilingi 15,000, cadet kwa 20,000 tu, kofia ziko za kinyamwe sasa hivi, kuna jezi za timu zote ambazo unataka, lakini kuna mchongo mmoja hivi wa zile nguo za official zile, mashati fulani vimakali, suruali fulani vikali. Kwa hiyo ukifika pale fanya shopping yako and jive. Anapatikana Tabata Reli, kona ya chuo kikuu, anapatikana pande za Kigogo Kati, yes, Tabata Bima, Tabata fulani ni Tomawenzi. Fika fanya shopping yako, nenda kwenye Instagram mfollow Bosi Kalewa moja kwa jumla, utakuwa umetisha kinoma. And that's cool man. So kwenye E-News kubwa kuliko mwanangu kutoka pande za Bongo leo we got Anko Zumo, that's a story. Jamaa anasema kwamba mke wake ni mzuri kuliko watu wote duniani. Umeona? Sasa hapa anamzungumzia Habiba, anasema wakati wanaanza kuchekesha kwenye mitandao ya kijamii watu walikuwa wanasema atakuwa star alafu atachukuliwa na mastaa wengine ambao wanamzidi yeye, you know man. That was, lakini imeenda fresh tu, na anasema kwamba alikuwa anatamani kuongeza mke wa pili ila hatompenda bwana Abdul, atampenda Anko Zumo, kitu ambacho si sawa. Anapiga story zaidi na E-News ya East Africa TV, Anko Zumo.
Ni kama familia yako yote sasa hivi umeamua kuiweka kwenye. Zamani ilikuwa watu wanasema mimi familia yangu siwezi kuweka kwenye mitandao, labda familia yangu siwezi kuifanya hivi, lakini wewe tunaona mkeo, mtoto wako wote wanajulikana kwenye industry. Haijawahi kuaffect chochote kwenye mazingira.
Hapana, hajawahi kuniathiri chochote. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mwaka wa tunatafuta mwaka wa 5 eh? Familia nzima, mke, mume, na unajua ndoa zinapokuwa ngumu, lakini sisi ndoa yetu ipo katika mitandao. Unaona eh? Watu wanaona. Mara kwanza kwanza walisema bwana, wengine atachukuliwa mke na wasanii wakubwa wakubwa. Wengine akasema yeye mwenyewe atamsaliti mkewe, atazuzuka kwa wasanii wengine wazuri wazuri. Umeona bwana? Mimi nikamwambia hapana, mke wangu mimi mzuri kuliko watu wote duniani, kuna mtaona. Nafikiri wenyewe wameona. Hata siku ambayo tumechukua tuzo mmeona. Kila kitu tumedhihirisha pale kwamba sisi ni wanandoa wenyewe OG, yani makonki.
Lakini dini yetu sisi inaruhusu mpaka wanne.
Inaruhusu.
Kwa hiyo tutegemee lolote sasa linaweza likatokea.
Kwa sababu nimepata tuzo ama katika maisha?
Tuseme iwe tu katika maisha.
Katika maisha tutegemee, kwa sababu mimi mtoto wa kiume rijali ambaye nimekamilika, lakini sasa hivi tupo katika harakati. Alafu ugumu unakuja kwamba sasa hivi atakayekupenda au sio, hatampenda tena Mudi, atakuwa anampenda Zumo. Kwa hiyo katika kupenda Zumo pale kuna ule uzumo tu. Lakini kwenye umudi huku kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kuvumiliwa kutoka kwangu, yani mambo ambayo yanahitaji kuvumiliwa. Unajua mtu akikuangalia jicho kwamba wewe labda Miss Tanzania ama wewe mwigizaji, anachokifuata ni kile kile anachokiona kwenye video. Lakini sio wewe una mapungufu, wakati mwingine hela huna, unaona bwana, mambo yanakuwa magumu. Sasa yule wa kwanza ndo ambaye amekuvumilia, yule ndo atakayefaa. Umeelewa? Kwa hiyo ugumu unakuja kwa mtu maarufu kutaka kuingia katika mahusiano kwa sababu ya kutokujua kwamba je, anapendwa yeye ama inapendwa sanaa yake. Ugumu unakuja hapo, lakini kila kitu kipo katika maisha bwana.
Mai sasa hivi amekuwa kama role model wa watoto wengine kwenye comedy. Niliona juzi kati clip fulani kuna mtoto mmoja amesema anamwangalia sana Mai. Nikasema baba yake Mai ndo alimsupport sana mpaka pale alipofikia. Hii inakupaga picha gani ukiona kama Mai anakuwa ni sehemu ya kuonyesha watu kwamba watu wanaweza kusapotiwa since watoto?
Ile kwanza mimi nafurahi sana, lakini kabla yao nilifurahi kutokana na baba wa wenzangu, kwa sababu mababa wa wenzangu na mama wa wenzangu wao walikuwa wamemuunga mkono Mai, au sio? Nikawa nafurahi sana, mwanetu mwanetu, nikifanya kitu ambacho hakiendani, usimfanye hivi mwanetu, umeona eh? Lakini sasa na mimi nikawa sina cha kuwalipa, lakini kwa bahati nzuri wakatokea watoto Sele na usika pale kwa Sele, unaona bwana, huyu wa juzi nani, Zuchu. Tena Zuchu I say pale alipokuwa katika nani ile, katika ile stand up comedy ile nani ile ndio ilikuwa sasa nafasi ya Mai ile, kwa sababu ilipigwa simu pale kwamba bwana tunamtaka Mai kwenye Cheka Tu, unaona bwana. Mimi nikajibu sawa, lakini kuna mtoto namuona hapa, tunapiga pamoja, kuna mtoto mmoja namuona hapa, huyu naye anafaa tumpe nafasi, si kila kitu Mai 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 Mai, watu tutachoka sisi mashabiki, au sio? Huyu mtoto mimi nimemuona anafaa huyu. Yupi huyo? Nikaelekeza, nika download kichekesho chake mtoto, stand up stand comedy chake kimoja alikifanya ITV kule, umeona? Nikawapostia, nikawarushia, nikampigia debe pale.
Wakakubali bwana, wakakubali, wakaniambia tunataka namba babake. Nikachukua namba babake kwa sababu nilikuwa nayo, nikamtumia. Bahati nzuri mtoto akawa ameenda na akafanya na wakamkubali. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefurahi na hisi kwamba labda nimetua mzigo ule wa fadhila ya wazazi wengine walivyokuwa wanamsupport Mai.
Kuna mtu anaweza kaa anajiuliza sasa, kama wewe jicho lako huwa linaona sana vipaji vya mtu akiwa toka watoto vile, au kina Sele, kina nani, kina Mai, uoga unajuaje kama huyu hapa huyu comedy anaenda? Kwa sababu comedy ni habari nyingine, kama stand up tena inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila haitakiwi script ijirudie. Mtu anaweza kajiuliza inakuwaje, unaona vipi kwamba huyu anaweza akaendelea ku maintain kile ambacho atakuwa nacho?
Kuna vitu pale kama sio viwili vitatu kutoka kwa mtoto, na kweli ulezi sisi tunao, kwa sababu kwa mfano kama mimi nilianza kuwalea wadogo zangu, kwa sababu sisi dada zetu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo wadogo zangu ndio nimeanza kuwalea mimi toka watoto. Kwa hiyo mimi nikawa nacheza sana na watoto. Umeona? Kwa hiyo ule uelewa wa mtoto na ufahamu vizuri sana. Yaani ningekuwa hata mwalimu wa chekechea. Umeona? Mtoto pale kwanza kabisa kukalili jambo mapema lolote lile. Unaona? Alafu pili anapokuwa anazungumza, anazungumza lile neno kama limetoka kwake. Japokuwa kaambiwa sema hivi, hata hapo hapo kamera inaweza kaa pembeni sema hivi, lakini anazungumza neno kama limetoka kwake. Unaona kipaji eh? Chengine kutoangalia kamera na kutoogopa watu.